Kwanza napenda kukuuliza swali la kuhusiana na kumekuwa na maneno mawili matatu katika mitandaoni siku mbili hizi. Swala zima ulipoongelea kwamba ligi ya sasa hivi ni dhaifu. Kumekuwa na comments nyingi, watu wanasema kwamba Ahmed labda anaona donge kwa sababu yeye hapati ubingwa msimu huu, ndio maana anaanza kusema kwamba ligi ni dhaifu.
Hakuna mahala ambako nimesema ligi ni dhaifu. Nimesema timu nyingi safari hii zimekuwa dhaifu. Ndicho kitu ambacho mimi nilikisema na nikiwa na hoja yangu ambayo nimeilalia kwamba timu nyingi, kwa maana ya timu 14 kati ya timu 16 zinagombania kushuka daraja. Kama timu zinagombania kutoshuka daraja timu 14, maana yake huo ni udhaifu. Tulitarajia na tungependa kuona timu nyingi zikigombania ubingwa, sio timu nyingi zinagombania kushuka daraja. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nikaona kugombania kushuka daraja sio malengo ya ligi. Malengo ya ligi ni watu wachukue ubingwa, watu washindane juu. Ukiona watu wanashindania chini, maana yake kuna udhaifu.
Lakini watu wamesema kwamba ligi hii ya safari hii ni ligi ambayo yenye ushindani mkubwa kati ya vilabu na vilabu, hata vilabu vidogo vinaikamia sana timu kubwa. How come kwa upande wako wewe unasema kwamba vilabu vinagombania kushuka chini?
Ni kweli ushindani ni mkubwa, lakini ushindani uko juu, uko chini. Juu hakuna ushindani, juu yuko Yanga peke yake. Chini huku ndo watu wanashindana. Nani Namungo nafasi ya tatu anashindana na Costi nafasi ya 18. Kwa hiyo tunashindana huku chini, sijui umeelewa? Ushindani upo, lakini uko wapi? Nani anashindana na Yanga?
Si wewe unafuata?
Sawa, wawili tu, mimi na Yanga. Walosalia 14 wanagombania kutoshuka daraja. Kwa hiyo mimi hoja yangu ya msingi ni kwamba tunapaswa kuwa na ushindani huku juu. Nafasi ya kwanza, nafasi ya pili. Yaani kwa mfano kama sasa hivi ingekuwa Yanga ana pointi 51, anayemfuatia ana 50 kamili, mwingine ana 49, watatu ana 48, mone wa nne ana 44 kwa mfano. Unaona ushindani. Kwa hiyo unasema kabisa ligi ya msimu huu ni ngumu, haijulikani nani atachukua ubingwa. Lakini huku juu hakuna ushindani. Tayari bwana nchi ameshajitengenezea ufalme wake. Yeye unaweza kusema kwamba msimu huu amekuwa bora, lakini wengi dhaifu ambao wanagombania kutoshuka daraja. Sasa haiwezekani nafasi ya tatu, mtu ambaye yuko nafasi ya tatu anagombania kutoshuka daraja, haiwezi kuwa kipimo kizuri. Kwa hiyo mimi hoja yangu ni hiyo, na sio kwamba ligi dhaifu, bali timu kwa mtazamo wangu mimi naona zimekuwa dhaifu.